Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baad, aya 14 ya Surat Al Hadid ndio aya tuliyosimamia jana, nusu yake tulianza tu, yani hatujaendelea kuchambua, lakini inshallah tutasoma kwanza 13 tupitie mbio, itapata utamu wake wa kuona namna gani inavyoungana na aya 14 na 15 inshallah tukipata time. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Aya 13. Yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu unzuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور. فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. Naam. Aya 13, pale wanafiki walipokuwa wakisema wanaume kwa wanawake, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu, wakisema kuambia wale walioamini, lilladhina amanu, yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu, walikuwa wakisema kuambia kitu gani? Wakati wameshapiga hatua na kile kiza kinazidi kuongezeka na wale mwangaza wao wako mbele, nuru yas'a baina aidihim wa biaimanihim, wanakwenda mbio, wao wanapiga kelele, tusubirini au tutizameni. Undhuruna imeleta maana mbili, undhuru bimaana intidhar, kusubiri, waundhuruna bimaana nadhra, kutazama. Kwa yote mawili, ikiwa ni kauli imekusudiwa hivi au hivi, basi zote zinaleta maana kwamba nini? Tupate mwangaza wenu, tusaidie na sisi tupate kusota, twende hivyo kidogo kidogo mpaka tufike huko peponi. Hii msafara kwenda peponi kuanzia kwenye mguso pale mwanzo, wakapewa nuru yao, wakaanza katika sirati, wanakwenda ili wafikie mgusoni, tena ndo penye pepo huko. Wako njiani, ghafla naona masafa yanazidi, yatabaada bainahuma, baina almajmuatain, baina makundi mawili, ahli imani waliopewa mwangaza, waliopewa nuru, na ahli kufr waliokuwa hawana nuru, lakini wakitegemea nuru ya wale waumini. Lakini hakuna msaada wote kwa waumini kuwapa wanafiki, ikiwa kusudio maana hapa mwangaza wa nuru ya hidaya na imani na kutokuwa na mwangaza wa kufru na nifaq, basi iwe maana hiyo. Lakini hivi ndivyo itakavyotokezea yaum Kiyama. Alafu wale watapiga kelele, undhuruna, tusubirini, naktabis min nurikum, tuko kizani mpaka tukifika kwenu, alafu mwende kidogo kidogo. Na au ukiandhuruna, geuka mtutazame, hasa nyuso zenu zenye kunawiri zikatupa mwangaza kidogo, tukaweza kukupateni hapo mlipofikia. Wamesema ndhuruna naktabis min nurikum, tusubirini, tungojeni ili tupate nini? Mwangaza katika nuru yenu. Qila irji'u waraakum faltamisu nura, patasemwa au waambiwe irji'u waraakum, rudini nyuma yenu huko, faltamisu nura, mtafute nuru huko nyuma. Na wanaporudi, bila shaka tushaelezea haya jana, Fadhuriba bainahum bisur, fadhuriba bainahum bisur. Hapo tena Mwenyezi Mungu akaweka baina yao ukuta, pakapigwa na ukuta hapo, uwe ndio mpaka baina waliokishatangulia waumini na wao wako nyuma. Fadhuriba bainahum bisur, pakapigwa ukuta pale ukawekwa. Baadaye fadhuriba bainahum bisur lahu bab, una mlango. Hatujui maana yake mlango nini hapa, lakini Mwenyezi Mungu atupofanya kwamba tatia mlango, labda huenda akawa nini hapa kuwapa tamaa, labda mlango utafunguliwa sasa hivi na sisi tupite, labda hivi labda hivi pengine, wallahu aalam taban. Lahu babun, uko mlango, mlango ule ukifunguliwa unaona ndani. Imekuwa sasa hivi ule ukuta umewagawa baina wanafiki wako nje na waliokuwa ndani, fi batin aljidar, waliokuwa ndani, batinuhu, ndani yake ndani yake fihi rahma, ndani yake kuna rahma, na hii rahma bimaana ni pepo, ndani yake fi rahma, na nje yake imetumika neno wa dhahiruhu min qibalihi, na nje yake min qibalihi, upande wake wa mbele, min qibalihi aladhab, kuna adhabu. Wakasema wafasiri kwamba ndani yake mna rehma, batinuhu fihi rahma, batinuhu fihi rahma, yani fihi nuru almu'minin, nuru ya angaza, mwangaza ya waumini ndani yake rahma. Walisema ridwanullah waraihan, wakasema fihi rahma fihi janna. Wakachukua wengi kwamba rehma yenyewe ya Mwenyezi Mungu na kuwapa pepo ambao wanakurubia tena baada ya kisha kufanya ukuta, na wao katika rehma ya Mwenyezi Mungu, katika raha, katika pepo, katika kustakbili raha zinazoangojea za milele kuishi peponi. Wa min qibalihi, na nje yake, wa dhahiruhu min qibalihi aladhab, kuna adhabu. Na hii adhabu kama alivyosema dhulmat dhalam, kiza, kupotea kwao hawajui waende wapi, kwa mwangaza ule ukisha kuondoka ukakimbia, ukawa katika adhabu ya kiza, adhabu ya kujigonga gonga huku na huku, wanatangatanga hawajui wanakwenda wapi. Hii ndio adhabu yenyewe, na bimaana aladhabu wan-nar, kinyume cha rahma. Min qibali adhabu an-nar inawasubiri. Naam, wa min qibali adhab. Sasa hapa ndo katika hali ya kutapatapa, wajue wafanye nini. Wale zamani walikuwa wakiwaona, yakuluna, wanaambia yauma yaqulu munafiquna lilmunafiqina walmunafiqati lilladhina amanu, walikuwa wakizungumza nao yaquluna. Sasa hivi hawaoni tena, yunadunahum, walibakia kupiga kelele na kuwaita. Yunadunahum, watawaita waambie nini? Ya mnatutupa peke yetu, mnatuacha hivi, hii ndio hali ilivyo sasa hivi, mnatukimbia. Tulikuwa tukisali pamoja, tukifunga pamoja, tukikutana msikitini pamoja, haya yote sasa hivi mmetuacha peke yetu. Ubaya gani mnaotufanyia nyinyi waumini? Wanapiga kelele, alam nakun maakum, hatukuwa pamoja na nyie, pamoja na nyinyi duniani katika kila jambo walikuwa wakifanya waumini, nao pamoja nao wanafiki ni wanadhihirisha kufur, wanadhihirisha astaghfirullah, wanadhihirisha iman, lakini wanaficha katika nyoyo zao kufur, ukafiri na ushirikina. Kwa hivyo wao wanapodhihirisha ile, ina maana kwamba nini, wanadanganya. Lakini Batinuhu, ndani ya nyoyo zao imejaa kufuru, zimeziba nyoyo zao kufuru. Kwa hivyo wanapowaita alam nakun ma'akum, tukisali pamoja, tukifanya ibada pamoja, tukifunga pamoja, ndio. Sasa hapa kwa nini mnatuacha peke yetu? Kwa nini hamtusubiri? Kwa nini mnatupuuza? Kwa nini hamtusubiri? Alam nakun ma'akum? Qalu bala, naam, ndio kweli mlikuwa pamoja na sisi. Qalu bala, naam, tulikuwa pamoja. Walakinakum fatantum anfusakum, ya mwanzo, watarabastum, ya pili, wartabtum, ya tatu, wagharratkum alamani. Mambo mane haya mlikuwa mnazo sifa hizi nyinyi. Hata jaa amrullah, hata jaa amrullah wagharrakum billahi algharur. Naam, anaambia walakinakum, lakini nyinyi kweli mlikuwa na sisi, lakini fatantum anfusakum, yani ahlaktumuha, mmezihilikisha na mkazikhadaa nyoyo zenu wenyewe, sio mlikuwa mkiwakhadaa waumini. Kuntum tuaddunaha fi dhahiri al-amr, kwa dhahiri kutuonesha sisi mlikuwa mkitekeleza yote, kufunga na kusali na kufanya yote yale mema tukifanya, lakini kwa udanganyifu, ili mtuone kama sisi tuko pamoja na nyie, lakini ndani ya nyoyo zetu dhidi yenu. Ndio maana yake wanafiki walikuwa hivyo, mlikuwa mkifanya fi dhahiri amri, walakinakum, lakini nyinyi mmeficha nini? Abtantum alkufra wanifaq, katika nafsi zenu, katika nyoyo zenu mmezificha. Sura hii utaona batin batin ziko zote, kwa sababu tokea mwanzo umeanza huwa alawalu walakhiru wadhahiru walbatin. Kwa hivyo hapa kuna alaka batin ya Mwenyezi Mungu, sifa zake za utukufu wake, mwenye kujua siri za ndani. Batin ya hapa wale wenye nyoyo zao ndani ya nafsi zao, ndani ya vifua vyao nyoyo, Mwenyezi Mungu anazifichua zile siri zilizokuwa ndani yake na kuambia waumini wajibuni hivi, walakinakum kuntum walakinakum fatantum anfusakum, mmezifitinisha, mmezitia katika mitihani nyoyo zenu, bali mkaziangamiza nyenyewe, ahlaktumuha. Hivyo ndio kusudi lake, wallahu alam. Walakinakum abtantum batn, tumbo, batn, vitu viko ndani visionekana, Abtantum atam ab tantum batn, asli neno batn, abtantum alkufra wanifaq, mmezificha kufru na unafiki katika nyoyo zenu, Faahlaktum anfusakum, wenyewe mmeziangamiza nafsi zenu, Walakinakum fatantum, ndio maana yake hapo, wallahu alam. Walakinakum fatantum, walakinakum fatantum anfusakum watarabbastum, mlijifitini wenyewe mkasita sita, mkasita sita ni tarabbastum, kila lahum fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun, nyie subirini tu, siteni siteni, na sisi tungojea hiyo kama nyie, tutizame mtafanya nini na sisi tufanye nini, na Mwenyezi Mungu atakutieni adhabu mwisho wake. Tulieni tuli, na sisi tunatulia, tunaangaza. Tarabbastum, mlikuwa mkisita sita, Na hii kusita sita hapa ina maana kama wanavyosema mufassirin, tarabbastum, mkawa mnategea labda mtume huyu atakufa mambo yeshe. Watarabastum, labda atamfika mitihani, atapambana na suubat, mambo magumu, kisha ataiwacha dini hii. Tarabastum, mkisitasita ngojea labda mambo yatageukia Waislamu kwa jumla, wapigwe vita. Naam, na hivi ndivyo ilivyokuja katika surati Al-Fath, walipoambiwa wale twendeni katika vita, wanafiki wakasema shaghalatna amwaluna wa ahluna, tumeshughulishwa na mali zetu na ahali zetu, kwa hivyo tusamee mara hii hatuji na wewe ya Muhammad.
Fastaghfir lana, basi lakini tuombeni maghfira. Wako mtupu ulimi tunasema kinywa zao kufuru, nendeni pikeni mkafe huko, ndo manake. Manake nini? Yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wanasema katika ndimi zao, lakini hazimo katika nyoyo zao kabisa. Lakini kama kilikuwa wanajua haya yanayosemwa katika aya hii, faman yamliku lakum min Allahi shay'a, nani anamiliki chochote kwenu nyie ikiwa Allah atakufanya jambo? In arada bikum dharran au arada bikum naf'a, Mwenyezi Mungu akikutakieni manufaa au akikutakieni nini kukudhuruni, nani anamliku lakum min Allahi shay'a, nani anaweza kumiliki jambo kumzuia Allah sifanye? Bal kana Allah bima ta'maluna khabira, hayo mnafanya yote na kuyafikiria katika nyoyo zenu nyinyi wanafiki, Mwenyezi Mungu anajua yote hayo. Halafu akasema bal dhanantum, bali mlidhani. Hii watarabastum, hii mkawa mnasubiri mna sita sita, mlidhani. Mlidhani nini? Jawabu yake watarabastum, hii aya 12 sura Fath, bal dhanantum an lan yanqaliba ar-rasul wal mu'minuna ila ahlihim abada. Hivyo vita mnavyokwenda, sisi ya Rasulullah tuache tukae, tumeshughulishwa na nyumba zetu, watoto wetu, ahali zetu, tuombeni maghfira. Kumbe wataka kwenda vitani, wanaogopa. Lakini Mwenyezi Mungu anasema yale yalikuwa katika nyoyo zao, bal dhanantum an lan yanqaliba ar-rasul wal mu'minuna ila ahlihim abadan, mlifikiri kwamba hawatorudi, watauliwa huko vitani, hawatorudi abadan kwa watu wao. Wazina dhalika fi qulubikum, yakapambwa uzuri, mmepambiwa na shetani katika nyoyo zenu. Wadhanantum dhanna sau, mkawa mnadhani dhana mbaya mbaya juu ya Mtume na juu ya waumini katika huko vita wanavyokwenda. Hawatorudi mtu hapa, tusubiri tuone, wache si wameshakwenda, watakiona chao huko. Kwa hivyo wakuntum qauman bura, mkawa watu wenye kuangamia. Kama wangekuwa na imani wasingesema hivyo, wangelifuata tu. Waman lam yu'min billahi wa rasuli, asiamini Allah na mtume wake, ndio hao ndio watakutana na kiza kama hicho. Fa inna atadna lilkafirina saira, tumewekea moto mkali unawaka sana. Kwa hivyo lillahi mulku samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumiliki kila kitu na anajua kila kitu na anapanga kila kitu. Kwa hivyo nyinyi mmekaa mmejifitini nafsi zenu, sasa hivi ndio wanakufikeni haya, mkakaa bila kiza na moto nakusubirini, na rudini, irji'u waraakum, rudini nyuma. Kwa hivyo nyinyi kwa aya hii inaambia nini? Walakinakum fatantum anfusakum, mmezifitinisha nafsi zenu mkaziangamiza wenyewe. Watarabastum, mnangojea almustakbal itatueleza nini, itatokezea nini yale ya kutufurahisha sisi wanafiki, ndio walivyosema wanafiki. Watarabastum yantadhiru dawair, mambo yafike kinyume na wale wanaofikiria waumini wapate kupigwa katika vita, waumizwe umizwe, wauliwe, waishe nguvu zao. Watarabastum, isitoshe halafu pia baada ya watarabastum wartabtum, wartabtum riba ashak, mkatia shaka katika jambo hili tu, kweli dini ya kweli, huyu kweli mtume kweli, hivyo kweli sisi tutakufa, baada ya kufa tutafufuliwa kweli, hivyo kweli kuna hisabu huko, hivyo kweli kuna pepo na moto. Wanashaka ndani ya yote haya yaliyokuja katika Qur'ani yale aliyokuwa akieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo alikuwa akimwita Sadiq al-Amin, sasa hivi tena akishakuwa mbaya, sasa akishakuwa mwongo. Sasa hivi yote yale ambayo nyoyo zao zinakubali, lakini walikuwa wakitia shaka, waltabtu. Na hili ndio kubwa sana katika yote haya, riba, raib, wartabtum, mkatia shaka ukweli wa mambo kwamba haya yote ni uongo. Kwa hivyo hakuna mtu akishakufa ndio akishakufa, hamna kufufuliwa, hamna pepo, hamna moto. Na hii ndio katika kufuru kabisa. Sasa hivi katika kiza, mwangaza utafute wenyewe, kila rejea waraakum faltamisu nura. Kwa hivyo wartabtum wa gharratkum al-amani, wa gharratkum al-amaniya umniyatikum al-batila, zile matamanio yenu mlikuwa mkiyatamani na yakakudanganyeni mambo yalivyo, tamaa zenu, umnia, hopes zenu.
Gharatkum umniyatukum albatila wa nini wa ahwaakum, pumbao zenu na matamanio yenu yamekudanganyeni. Wama ziltum fi lghiwaya, bado mmo katika upotofu wenu. Gharatkum alamani, labda itakuwa hivi tamaa zenu ndio sasa kupotezeni. Na yameendelea mambo haya mara hata jaa amrullah, mpaka ikaja amri ya Allah, mpaka ikaja nini? Jaa almaut faj'a, ikawajia mauti ghafla na kila mmoja akafa. Naam, hata jaa amrullah, hata jaa almaut, fajaakum almaut, na nyinyi bado mko katika khadaa, kukhadaiwa, hamtaki kumwabudu Allah. Adui Allah Iblis amewapoteza wakafanya basi walewe katika starehe za dunia na matamanio ya kidunia na hopes zao na kile wanachokiota dreams ya starehe za dunia imekushughulisheni. Haya mambo mani imetajwa, fatantum anfusakum, mmezipoteza kuzitia mitihanini na mihna nafsi zenu wenyewe wenyewe. Watarabastum, mkawa mnategemea kwamba siku zijazo mambo yatawageukia waumini na mtume atakufa au tatokezea jambo lolote. Kwa hivyo hapa gharat watarabastum wartabtum, mkawa na riba raib, la raiba fihi hudan lilmuttaqin, mkawa na shaka, la shaka fihi, na shaka huu ukweli wa Uislamu, kuna kufufuliwa, kuna moto, kuna pepo, au uongo mtupu. Kwa hivyo wartabtum, na hii ndio kufuru peke yake, wartabtum wagharatkum alamani, na yakakudanganyeni yale ya nafsi yenu, imekudanganyeni yale mambo ambayo nini mnatamani ya kidunia na kushughulisheni mpaka hamtaki kufa, hamtaki kwenda peponi. Kwa hivyo kama alivyosema shetani, na kumwomba Mwenyezi Mungu, nipe muda mpaka kiyama saa, unataka kufanya nini? Akasema wa izzatika wa jalalika, kwa utukufu wako ewe Mola, la ughwiyannahum ma damat al-arwah fihim, nitapoteza poteza na kuwadanganya madamu wako bado wanaishi, roho zao zimo ndani ya miili yao, nitapoteza tu, nipe muda mpaka muhula, mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu akamwambia, chukua muda unaotaka, wa izzati wa jalali, na kwa utukufu wangu na uadhimu wangu, la abrahu aghfiru lahum madam yastaghfiruni, madama yastaghfiruni, nitaendelea sitoacha kuwasamehe ikiwa wako katika kunighufiria. Wewe unataka kuwapoteza, awapoteze, wakishapotea alafu wakiniomba maghfira mimi nawapa maghfira. Ipo kazi yako bure, zote mshafuta kila ukuwatia katika mitihani na kuwadanganya kwa matamanio ya dunia, wewe endelea na mimi wa izzati wa jalali, la aghfirannahum, la abrahu aghfir lahum madama yastaghfiruni, madha wanaita istighfar, na mimi nitaendelea kuwasamehe. Hata jaa amrullah, hata jaa almaut, mpaka ikawajia mauti na yale yote walikuwa wakidanganywa na Iblis na shetani. Wagharrakum billahi algharur, na yule algharur Iblis shetani amekudanganyeni ili msifuate yale maamrisho ya Allah. Wagharrakum billahi, akakutieni ghururu na udanganyifu katika nafsi zenu ili msimwamini Allah kwa yale maamrisho yake na makatazo yake. Agharratkum wagharrakum nini, wagharrakum billahi, amekudanganyeni na kwa kukuacheni muwe mbali na yale ulioamrishwa binadamu, uwe mbali na Allah, usimkurubie kwa ibada, uwe baid anillah. Wagharrakum billahi, amekutieni baina yenu na Allah kizuizi ili msifike kwa Allah.
Kwa yale matamanio ya dunia, na ikasomwa badala algharur ni shetani Iblisi, imesomwa kwa alghurur pia qiraa alghurur, wa gharrakum billahi alghurur. Na inapokuja maana ghurur, ile ghurur yenyewe, ule udanganyifu wenyewe, alabatil, alabatil, abatil dunia chungu zima, ghurur, yale ya udanganyifu ya dunia mengi, wa khidaa dunia mingi, wa zinatu dunia nyingi, mapambo ya dunia, wa zukhrufu dunia, mapambo yake mengi sana, mengi ya kuvutia, ukawacha yale ya Mwenyezi Mungu. Dunia udanganyifu, udanganyifu mwingi sana. Wa gharratkumul amaniya, na amani ma yatamanahu almar'u li nafsihi, ndio maana yake amani, ma yatamanahu alinsan, yale anayotamani binadamu binafsi yake, kwa nafsi yake, yale mazuri mazuri atamani tu, ana uroho wa kunini kupapia dunia na starehe zake, mapambao zake za dunia, starehe, hawa. Kwa hivyo hiyo ndio ibada yao. Afaraita man ittakhadha ilahahu hawa, humwoni yule ambaye aliyejichukulia Mungu wake kwa yale matamanio yake. Nitafanya kitaka sitaki, nataka hichi lazima nifanye, potelea mbali jambo lote, ikiwa kwa haramu, kwa halali, kwa njia ya unyang'anyi, kwa njia ya dhulma, kwa njia nini, almuhimu nataka nifanye tu. Na shetani kakuzidi nguvu, lazima ufanye, lazima ufanye. Basi ndio hapo hiyo inakuwa nini, wagharatkumul amaniya, wagharakum billahi algharur. Iblisi ndio alikufanya hivi, au mwenyewe nafsi zako, mbao zako, ma yale ya kukuvutia ya dunia yamekufanya uwe mbali na ibada. Ashaitani yumannihim wa yaiduhum, lakini hawapi maadi hii na yumannihim, yani wanadanganya, kuwatia nini, kuwatia maneno mazuri mazuri ya kidunia. Nabii Ibrahim alipoambiwa mchinje mwanawe, shetani kamjia nani kwanza? Kamjia mama, anaambia mama, huyo mumeo atakumua mwanao hivyo utamwachia? Mmekaa miaka mjapata mtoto, leo umepata mtoto, kishakuwa katika umri huu miaka 10 na anataka kumua, unamwachia kwa nini? Kwa ndoto tu. Toka hapa shetani, pige mawe. Ndio anaanza tena karibu kupiga mawe huko. Amwendea na hapa hapa nani, akaenda kwa mtoto sasa. Wewe utakubali babako akuue, upoteze maisha yako, starehe wewe kwanza kijana utakuinukia kwa starehe za dunia, takula mbali mshenzi wewe. Kunipoteza. Sasa kamwendea baba mtu, hivyo kweli unataka kumuua mwanawe? Shetani hamwachi. Ndio gharur alivyo kari yake, anajaribu kunini, wagharakum billahi, akutoe nje na maamrisho ya Allah. Algharur huyu Iblis, gharur kwa ghain fatha ni Iblis wenyewe. Ghurur yale matamanio ya kukupoteza wewe. Kwa hivyo akamwendea baba mtu, hivyo kweli mtoto umekaa miaka nenda miaka rudi, unasubiri mtoto anakuja dakika ya mwisho, alafu unakuwa mchinje. Halafu kwa nini kutegemea ndoto tu? Sasa kwa hivyo wote hajaacha, wote watatu, baba, mama, mtoto, wote watatu wametoa na shetani wamewajia, na wote akapiga mawe saba jamarat. Hii kukumbuka yale yaliyofanya yaliyotokezea Nabii Ibrahim na kutaka kumchinja mwanawe, Mwenyezi Mungu akambadilishia, akamleta kondoo kutoka juu, ikawa hajamuona mwanawe huko anapeleka kisu anamchinja mwanawe, kumbe anachinja kapshi alfida, fidi. Kwa hivyo wanamchinja kondoo, na sisi tukaamrishwa kukumbuka jambo hili kwamba shetani mbaya wala hana haya, Tena muogopeni sana. Shetani huyu aliposhindwa na Ibrahim na mwanawe na mkewe, ikawa hii ni darsa kwa waumini kwamba shetani anakuja kila upande, hakuachi kabisa, kwa kila njia yale jambo linakugusa wewe anakutiatia maneno ili nini? Kutoke nje ya taa. Wagharakum billahi algharur, hiyo ndio kazi yake. Kwa hivyo haya mambo yametokezea kwamba nini? Kwamba wale jamaa wanapiga kelele, tulikuwa pamoja na nyinyi, tumesali pamoja, tumefunga pamoja, lakini nyinyi waongo. Fi dhahiri al-amr, kwa dhahiri wa mambo, Kweli mlikuwa pamoja na sisi, lakini kwa ubatini wa mambo antum abtantum albutun, yani matumbo, abtantum alkufra wanifaq fi qulubikum, mmeficha kufru na unafiki, ndio kwa maana akakufikeni hayo. Na hawakum, matamanio yenu ya kidunia ndio yakupotezeni. Hata jaa amrullah, amekujeni mauti faj'atan, ghafla, bila hata kuhisi, mkajishtukia mko katika hali mbaya, hali ya adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hata jaa amrullah wa gharrakum billahi algharur, na shetani mbaya ameendelea kukudanganyeni. Na kusema kama alghurur, yale matamanio ya dunia yote ni ghurur pia. Na Mwenyezi Mungu katika kughufiri hata dakika mwisho. Falyawma la yukhadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru mawakumun nar hiya maulakum wa bi'sa almasir. Falyawma, basi leo, alyawma hiyo hiyo leo ya aya 13, yauma yakulu munafiquna walmunafiqatu, yauma hiyo hiyo, siku hiyo hiyo aya 12, yauma tara almu'minina walmu'minati yas'a nurun baina aydihim. Siku hiyo utaona namna gani wanakipewa nuru iko mbele yao inakwenda inaonyesha njia. Yauma hiyo hiyo fa basi falyawma la yukhadhu minkum fidya, falyawma la yukhadhu minkum fidyatun wala min alladhina kafaru, kwenu nyinyi wanafiki wala leo kufuru, leo haitochukuliwa fidia kabisa. Falyawma la yukhadhu minkum fidya wala min alladhina kafaru ma'wakum an-nar, ma'wakum an-nar, makazi yenu yatakuwa motoni, marejeo yenu ni motoni. Mawa, pahala pa kukaa, almukuth, makth, pahala penu makazi yenu yatakuwa motoni. Hiya maulakum, ndio bora kwenu, ndio maula wenu. Taelezea baadaye kidogo tena. Wabisa almasir, na marejeo maovu yaliyoje. Mawakum, mathwakum, makanukum, mahala mwenu mtakapokaa milele huko. Falyawma la yukhadhu minkum fidya, hakutochukuliwa fidya yote kwa kujigomboa. Yubassarunahum yawaddu almujrimu, atatamani yule mujrimu, yule mkosefu, lau yaftadi min adhabi yaumiidhin, kutokana na adhabu ya siku hiyo atataka kutoa fidia, bibanihi wa sahibati wa akhihi, tatoa watoto wangu wote ndio nawapenda, hapana kitu kama watoto wangu, nitatoa fidia ili niokoke na moto. Yawaddu, anatamani, lakini haihata, haiwezekani. Yawaddu almujrimu lau yaftadi, lau angeweza kutoa fidia, min adhabi yaumidhi, kutokana na adhabu ya siku hiyo. Falyauma, ndio siku hiyo, hiyo siku hiyo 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 mbele ya haki. Falyauma atatamani atoe min adhabi yaumidhi, atoe watoto wake fidia, basi tatoa fidia watoto wangu ili nitoke kwenye adhabu. Hakuna. Taibu, mke wangu, wasahibati, na mwanawe atatamani kutoa mkewe pia, mkeo unamtoa fidia? Aambia pia hakuna. Wa akhihi, na ndugu yake, basi na ndugu yangu basi na fidia hakuna. Wa fasilati allati tuwi, na kabila lake na jamaa zake wote wako kimtii duniani, yeye ndo bosi wao, liko ndo shekhe wao, ndo chifu wao, kila kitu. Basi lazima kaka yetu mkubwa atoe amri, fasila yote ile, kabila lake, watu wake wote wa karibu, wa fasilati allati tuwi, wako naye, ambapo hakuna la kaka wala mke wala watoto. Basi hapa hajatajwa ummi wa bihi, huwezi kumtolea fidia babako na mamako. Mwenyezi Mungu akwambieni mweke taa, mwakirimu, halafu wewe sema wazee wangu pia, babako na mamako waliokuzaa wanataka kuwatolea fidia. Ndio tunaona katika aya hii sura hii hakuna ummi wa bihi, lakini abasa kule yauma yafiru almar'u, siku anataka kuombwa sababu moja au mbili, anamkimbia kila mtu, hata babake na mamake. Yauma yafiru almar'u min akhihi, imeanza akhi, nduguye, mtu mbali kabisa akhi, halafu Wa ummi wa abi, alafu na mamake babake, wale wanataka thawabu kwangu, sina cha kuwapa, huyo anakimbia. Wa ummi wa abi wa sahibati, na mkewe. Hata mke wangu pia ndio yuko karibu zaidi naye, hakuna si mpya. Taib, na kipenzi chake, wa bani, watoto wake pia anakimbia. Anaanza yule wa mbali, kaka, baba, mama, mke, alafu mwanao. Maanake mtu akishaoa akishapata watoto, watoto aina ya mwanzo, mke potelea mbali, ataoa mwingine. Kwa hivyo mtoto, auladuna akbaduna tamshi ala al-ardh, watoto wetu ndio kila kitu. Kila kiona mtoto karanga kamranda babake sura kama yake, ana nini na fahari ya kumpata mtoto yule, anakuwa kitu tunu kuliko chochote basi, hata kuliko mke. Ilivyo watu wengi wanathamini watoto kuliko mke wake. Kwa nini? Kwa sababu mke anaweza kuja mwingine, watoto ni wake mwenyewe, hawezi kuwakosa, na akiondoka hata kwa wengine, ila kwa wazalio wengine, lakini hawa watoto wake hawa wamewekwa mwisho, wale kule kule wameanza mwanzo. Yawaddu almujrimu la yaftadi min adhabi yawmaidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilati allati tuwi, hata jamaa zake, wa man fil ardi jami'an. Kata angelikuwa anamiliki ardhi yote, basi nitatoa yote fidia. Wa man fil ardhi, kila aliyekuwemo katika ardhi wote kwa jumla, ingelikuwa yeye ana amri juu yao, akasema hawa wote natoa fidia ili niokoke na moto. Wa man fil ardi jami'an thumma, ikisha yunjihi, imuokoe. Kalla, hakuna fidia yote ikubaliwi siku hiyo. Falyawma la yukhadhu minkum fidya abadan, haichukuliwi fidia yote, hakuna. Itakuwa kazi basi, hakuna hata fidia. Naam, hakuna. Taib, tufanye nini sasa? Kule kama katika aya nyingine kuna sura gani ile inakuja katika Zumar, nafikiri Zumar nasema nini? Walau anna lilladhina dhalamu, lau ingelikuwa wale waliodhulumu nafsi zao, ma fi lardhi jamian wa mithlahu laftadau bihi, wangelikuwa na vitu vyote vilivyokuwa katika jamian, katika dunia ni vyao, ili watoe fidia, basi wangelitoa kila kitu, laftadau bihi, wangelitumia mali zote hizo na watu na kila kitu katika ardhi zote, wangetoa fidia min sui adhabi yaum alqiyama, kwa ukali wa adhabu siku ya Kiyama hiyo. Yakafika yakadhihirika mambo hakuwa akiyategemea. Sasa hivi naona uchungu wake. Wabadalahum, yakadhihirika min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, hawakuwa wakiyategemea kwamba. Kwa hivyo falyawma la yukhadhu minkum fidya, wataambiwa hivi hivi leo hapatuchukuliwa fidia yoyote, hakuna fidia leo kutoa. Wala min alladhina kafaru, khitabu hili lilmunafiqina, sio wenyewe tu, hata wale kufuru pia. Ya munafiqun, antum almunafiquna alyawma, kazi ya bure, la yukhadhu minkum fidyatun wala yukhadhu fidya min alladhina kafaru, manake wala min alladhina kafaru wala yukhadhu wala tukhadhu fidyatun min alladhina kafaru, manake wala kwa wale kufuru hakuna kutoa fidia leo, bali mawakumun nar, makazi yenu huko. Hiya maulakum, ni maulakum, tutaelezea inshallah kesho biidhnillah. Hiya maulakum wa bi'sa al-masir. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.